After the airport issue tulienda home kwa shosho. Venye tunaingia hivi tunapata vichwa za kuku zimekatwa. Actually bado ziko fresh, bado damu inatiririka. Ziko hapo nyuma ya mlango na ni tano. Ni kama zilikatwa tu labda tukikaribia kufika. One of the villagers akatuambia eti kuna kuanga na nyoka kwa hiyo compound ya shosho, kuna nyoka inakuanga tu hapo, haijai uliwa. Iko tu hapo inazurura zurura tu, shosho alikataa mtu asiue.
Room yake imefungwa na imewekwa vifuli mbili. So ukikaribia tu hapo swali utasikia nakuuliza unafanya nini hapo. Wewe ni mchawi shosh.
Mimi ni mchawi?
Wewe ni mchawi shosh.
Na nikawasomesha nikiwa mchawi. Niliwasomesha nikiwa mchawi. Fikisha Mungu wangu, Mungu wewe ndio unauzia watu.
We kuenda, peleka hizo machozi huko.
Nionekanie kama nini mchawi, wacha Mungu anionekanie. Kama nimetenda hii yote na nimesomesha na nimewafikisha penya popote mmefika, hakuna shida, Mungu atanipigania.
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze, na tutashukuru sana. So kuna mambo ilikuwa imefanyika hapa kuhusu ile mambo ilifanyikia Shosh pale airport, na hawa wajukuu wa Shosh wenye walimkata airport wamenitafuta na wameniambia kuna ma 1212 walikuwa wanataka kuniambia kuhusu tu the same things zenye walikuwa wanasema huko airport. So nataka tuwasikize, alafu from hapo tutajua itakuwa aje mazee. Ni aje mister?
Niko best.
Ulisema unaitwa aje bro kwa majina? Tunakuita aje sasa?
Kevo, naitwa Kevo.
Hiyo ndio jina yako?
Ndio jina yangu.
Ni aje mami?
Niko fiti.
Ulisema unaitwa Marion ama?
Yeah, naitwa Marion.
So Marion, kuna ile mambo ilikuwa imefanyika pale airport. Marion na Kevo mlikata shosho yenyu. Sijui reason mlikata, mlituambia reason ni mambo na uchawi na uchawi, but eventually mmenitafuta. So my people, reason sijaweka any update hapo ni sababu hakukuwa na update, huwezi weka update yenye haiko. So leo tumekuja hapa ndio tusikize kenye hawa watu wawili watasema. So Marion, mko mmenitafuta, kaniambia kuna vitu kwa mnataka kuniambia, sijui hizo video zinawaletea pressure 1 2 1 2 1 2. Nini hizo mko mnataka kuniambia ndio kabidi mnitafute hadi hapa mali tu tufanyie mambo yetu?
Actually tumekutafuta sana toka juzi. We thanks leo ndo tumekupata. Na tumekutafuta ni kuhusu hiyo video. Hiyo video personally imeniletea shida sana sana sana. My friends from the UK wananiambia vitu, pressure imekuwa mingi. Even my friends wenye wako huku wameanza kuongea vitu zingine zenye si mzuri sana. So tulikuwa tumekutafuta ndio to clear the air na tuseme ukweli yetu. Watu wajue waelewe hii ndio ukweli. Yeah.
So bro, pia hizo video zimekuletea pressure personally kwa life yako?
Maana kukaliki. Marafiki hawaniachi bana. Yeah, there are a lot of questions. Yeah.
Wanasema maybe wewe ni mbaji ulikata shosh.
Wanasema niko na makosa, sistangu ako na makosa, so tunajaribu kuweka vitu zikuwe sawa.
Sasa mlikuwa mmekata shosh pale, mlisema kuna valid reason, na time mlinipigia simu pia mliambia kuna vitu mko nataka kuadd on top of what you said, on top of what vitu mliniambia pale airport. Nini hizo mko mnataka kuniambia Marion?
First of all, hatutakataa ya kwamba shosho alitusomesha. Actually without her ni ukweli hatungesoma. So alitusaidia sana. Lakini after hapo venye tumetoka tukaenda majuu, ndio tukaanza kuelewa vitu. Tukaambiwa na relatives and some aunties ya kwamba shosho si mtu mzuri sana vile. And that's why tuliacha kucommunicate na yeye. Hata ile pesa we were sending to her tuliacha kutuma, tukacut all the communications because of what tuligundua. Tukaambiwa aliua wazazi wetu. Na ndio maana tulifanya kitu tulifanya kumkataa hapo hapo airport.
Na unajua last time Kevo tukiwa pale airport, Nilikuwa nimewauliza evidence gani mko nayo apart from hizo accusation na vitu maanti zenyu wameniambia.
Yes.
Hamkuwa na any evidence, ndio? Hamkuwa nayo kabisa, si ndio?
Yeah, hiyo time ni hizo story za manti tu tumeambiwa. So we still stand by kusema tu ni mchawi cause sahi tuko na proof kidogo.
Sasa Hizo proof zenye mnasema mko nayo ndio mi niko nataka mniambie nini na nini imewafanya sasa mseme yes, huyu shosh ana practice witchcraft. Na ni unajua ni mtu amewasupport since mkuwe watoi.
Yeah.
Evidence gani mko nayo, Marion?
Hatuwezi kataa.
Evidence gani mko nayo? Mi nataka tu evidence, unaelewa? Sitaki ati juu ni shosh aliniita sasa nichukue side yake. Nataka pia nisikie side yenyu ndio nijue the way forward. Sijui kama unanipata. So evidence gani mko nayo?
So unaona after the airport issue tulienda home kwa shosho, na venye tunaingia hivi tunapata vichwa za kuku zimekatwa. Actually bado ziko fresh, bado damu inatiririka. Ziko hapo nyuma ya mlango na ni tano.
Mlango ya shosh nyuma yake.
Eh, nyuma ya mlango ya shosho na ni tano.
Nyuma ya mlango. Yeah.
Alafu kuna
Ukiangalia venye hata alikuja hapo airport, alikuwa in red na alikuwa na maua ya red. So to me na justify kuwa ai, mambo si mzuri. Juu hiyo mambo tulipata nyuma ya mlango, bado damu ilikuwa fresh.
Sasa like ukifungua mlango nyuma nyuma
Nyuma ya mlango tu, ukifungua tu mlango hivi nyuma yake
zimewekwa na nini? Msumari ama nini?
zimehangiwa na kauzi hivi kwa msumali, alafu zimekatwa tu hivi, ziko zimebaki hapo. Zimefungwa tu kauzi tu.
zimehangiwa na uzi ya red pia.
Na bado damu unasema ni fresh.
Eh, na bado ni fresh, bado damu inatiririka. So ni kama zilikatwa tu labda tukikaribia kufika. Alafu kuna mmoja, one of the villagers, akatuambia eti kuna kuanga na nyoka kwa hiyo compound ya shosho, kuna nyoka inakuanga tu hapo, haijai uliwa. Iko tu hapo inazurura zurura tu, shosho alikataa mtu asiue. Mastori ni mingi tumesikia, lakini ile concrete evidence yenye tuko nayo ni hiyo hiyo yenye tuliona na macho. Alafu room yake huwa imefungwa all the time.
Tuko under tension msee sana sahi. Tuko under tension sana sana. Yeah, tuko na amani vile, we feel like kutafuta place ingine hivi tuende tu, hata tukakaa huko tutoke nyumbani. Yeah.
So room yake mnasema, huyo anasema, nimesikia ukisema room yake hakuna.
Imefungwa continuous, room yake imefungwa na imewekwa vifuli mbili. So ukikaribia tu hapo swali utasikia nakuuliza unafanya nini hapo. Na ukiangalia hiyo story bro, si kitu mzuri. Unajua mtu kufunga nyumba kwa all the time, like unashindwa kuna nini ameficha huko ndani.
So she never allows anyone to go into her room.
Hakuna mtu anaingia kwa hiyo room.
Hakunanga mtu anaingia huko, hakunanga mtu anaingia huko, hata kukaribia tu akikuona tu hivi.
Mi hata nilikuwa nataka kuvunja, Caesar akanikataza hapa. Nilikuwa nataka kuvunja niingie ndani. Akaniambia achana tu nayo. Kwa ile respect tu ya isikue laana ama nini, nikasema tu acha niachane nayo.
Inaweza kuletea shida.
Yeah.
Na sasa apart from hiyo uchawi, nini ingine mbaya shosha shawaifanya yenye ikafanya mkatae airport? Juu unajua as much as mmesema okay, like boy, kuna swali sijauliza. Mmesema mliona jogoo tano, si ndio?
Yeah.
Vichwa.
Vichwa tano zimekatwa, damu ni fresh, eh?
Vichwa tano za jogoo. Zimehangiwa na uzi ya red. Yeah.
But hiyo, my people, but that is so bad. Eh? So hebu nione hizo picha at least, tuone venye tuoneshe hata watu wetu hizo picha.
Actually hata
Hatungeweza kupiga, it was so scaring. Unajua kuna vitu hujawahi ona kwa maisha, ukizipata unashtuka, unasikia. Ndio maana nakwambia hatuna amani kabisa, we feel like hata
So hamna any video evidence ama photo evidence ya hizo vichwa na ni fresh juzi juzi?
tuna the moment.
hatukuchukua, we were so scared sana sana, tukaogopa sana, hata time ya kuchukua picha haikuwa.
Picha ingechukulika.
So hatukuchukua picha.
Sana pia mlikuwa mnasema shosh aliua wazazi wenyu.
Yeah.
I don't know how you came to into that conclusion, eh? Nini iliwafanya mkakuja kwa hiyo conclusion that shosh killed your parents, hata kaa yeye ndo aliwapata wamekufa hapo kwa room wakiwa ushago?
Unaona when our parents died tulikuwa wadogo sana, hatukuwa tunaelewa vitu mingi.
We are so young.
Kitu tulijua ni mum na dad wamelala. Na so baadaye tukikuwa wakubwa tukianza kuelewa vitu, auntie akatuambia huyu shosho msimuone ni mtu mzuri hivo, si mtu mzuri, ni yeye aliua wazazi wenu kwa sababu ile yeye ndo aliwapata kwa kitanda kama wamelala.
Bidhaa, mi nimegrow nikijua shosh ni kama mum. Unajua hiyo wazazi wamepass tukiwa wadogo sana, uko unajielewa poa. So kufikia hapa Katikati ndio tumeanza kupewa story sasa, nikaanza kujua ukweli ni gani. Yeah.
Na sasa hiyo wenye unasema Shosh aliua your dad, nini iliwafanya mkasema hivyo? Juu tuseme kama mzazi tuseme mtu amepatikana amekufa kwa room yao, lazima kuna mtu awapata. Maybe ilikuwa by accident ni Shosh aliwapata. Mbona mkasema ni yeye ndo alihusika na hiyo kifo?
Unajua tumeambiwa na auntie. Alafu sasa hizi vitu zingine za vichwa na nini, tunajaribu kuconnect all the dots, tunaona ni ukweli.
Zinatupea proof na kuamini kuwa ni ukweli. Yeah.
So hiyo peke yake ndio na vitu za kuambiwa tu ndio zinafanya mjue.
Alafu kitu ingine, shosho tumekuja kurealize alikuwa na watoto wanane. Watoto wanane.
Mtu
Na wote wamekufa under mysterious circumstances sana.
anagonjeka tu hivi anakufa tu.
Kimaajabu ajabu tu. Na ni wawili peke yao ndo wamebaki.
Out of 8.
Out of 8.
So wanakufa tu hivi hivi.
Mtu anagonjeka tu hivi, achukui hata siku 2. Anapass.
Na hivyo ndio wazazi wenyu pia walikufa tu.
Wazazi wetu tu walikufa tu hivyo tu at the same time. So tunashindwa nini inafanyika huku.
Lakini unaona bro pia ni aje sasa mnaenda mnapata kuna vichwa tano za jogoo na ni fresh na mchukui picha. Unaelewa? Juu sasa saa hii unajua hatuwezi substantiate hizo accusation as much as mna accuse Shosh. Ni ngumu kama bila evidence. Juu mimi nilikuwa nataka evidence, unaona?
No, I really wish kungekuwa na time ya kuchukua evidence. Ni ile hii ni kitu hujaiona, unashtuka hadi huwezi piga hadi picha. Mimi hata nilishtuka nikatoroka nikakimbia na huko nje. Niliogopa sana sana.
Na
For me what I can say ni kama alitoa. Juu the moment tuliingia hapo tukaona hiyo story tukashtuka, kutoka tu nje kidogo kuongeleshana ile kuchukuana kando, mimi na sis nimwambie kitu nimeona na yeye kitu ameona, to find the way forward. Kurudi tulipata ni kama hakuna. So we had no time ya kupiga picha tu vizuri. Yeah. Ni ile hali ya kushtuka tu.
Na kuna
Yeah.
vitu mlikuwa mnasema hapo that Shosh ali as much as anasema aliwa support, ati alitumia mahali, mnasema mali, mlisema mali yenye wazazi wenyu waliacha time walikufa kuwafunza.
Yeah.
Hiyo ni ukweli? Juu unajua yeye alikuwa ameniambia ati alikuwa na shamba kubwa enye alikuwa anafanya ukulima, anauza hizo mimea na ile akuwebo kuwalipia school fees. So sikuwa naelewa which is which, Marion.
Actually hiyo nayo ilikuwa uongo.
Kwa uongo kabisa.
Tulikuwa under pressure mingi sana na tulikuwa tumekasirika vibaya sana. So we just had to say something. Lakini ukweli ni mali ya wazazi wetu sisi hatukuiona. Hatujui venye ilienda, hatujui venye iliisha. Ni shosho alitusomesha na shamba. Yeah.
So bro, ni Shosh aliwasomesha na shamba. Juu unajua we pia ulikuwa unasema sana hapo pale JKIA that Shosh alitumia mali ya babako na mamako kuwafunza, that Shosh hakutumia mali yake.
Yeah.
So sahii mna reward hiyo statement sasa tena.
Yeah, we feel guilt kidogo kwa hiyo because ilikuwa tu ni kuambiwa at that moment, but tumekuja kugundua Shosh alifanya bidii sana kutusomesha, hatukatai. Yeah, alitumia nguvu zake shamba. Yeah.
Sasa kama aliwasomesha na hiyo bidii sana, Marion, nikuulize, and I want you to make this make sense, ndio hata mtu anawatch aelewe, akuelewe from your point of view na akueleweke hivyo from your point of view. Kama aliwa wazazi wenyu, mbona akawafunza, unaelewa? Sijui kama ama wewe unaonaje, mbona aliwafunza na aliua wazazi wenyu as per your accusations?
Unajua, acha tuweke hivi. Ametusaidia, tukaenda ng'ambo, tuka hustle, tukapata pesa, alafu siku tunarudi, tunapata vichwa nyuma ya mlango. Kumaanisha, alikuwa anataka atusomeshe, tuende tutafute pesa, ndio tukirudi, atuue, alafu abaki na hizo pesa. Mimi hiyo ndo, hivyo ndo naona.
Pia bro una support sizi yako?
Na msupport kidogo juu ukiangalia Shosh ako na shamba kubwa sana. Shosh ako na shamba kubwa. Unajua watoto wote wameishinda wanakufa tu ni kumwachia. So sijui Anafikiria nini pia kuhusu sisi katika hii harakati ya kutupangia, juu alikuwa in red, ni kama alikuwa anataka kututoa sacrifice, I think.
Na sasa nyinyi umesema we na huyu ni ma brothers, yeah?
Yeah.
What type of brothers? Blood brother, mlisema sijui ni step. Hebu niambie relationship yenyu. Ni wawili.
Ni step brother. Mama yetu ni moja.
Mababa ndio tofauti.
Yeah.
Oh, unajua juu venye alikuwa anawashika nywele pale ilikuwa ina raise some red flags.
Tumelelewa na mama. Yeah, both of us. Yeah, ni kama tuliachwa na mama kwa shosh. Yeah.
So unajua venye alikuwa anakushikashika nywele hivi, unajua ilikuwa ina raise some red flags, ndio maana nimeuliza hiyo time mlikuwa airport, na ndio maana hata nimeuliza leo.
Yeah, bro, ni sister yangu bana.
Hiyo ni normal. Hiyo ni normal. I mean, he's my brother, I'm her sister. So hiyo ni normal.
Na sasa umesema hizo vichwa za jogoo ni kama shosha amezitoa, si ndio?
Yeah.
Sasa hata sahii inamaanisha sahii tukienda hiyo ushago hatutazipata.
Hauwezi pata. Yeah.
Na sasa nikiita shosha hapa nimuulize atasema aje?
Unajua kuna venye kila mtu anaweza taka kujitetea. So hatuwezi jua kwa opinion yake, ajifanye tu mzuri, but that's the truth. Tunajua shosh kuna kitu ameficha. Yeah.
Na pia ulisema hata kama amewafunza amefanya nini, Kevo alikuwa anasema kidogo kidogo hapo anaweza pea shosh kitu akitaka, but ulisema since shosh ni mchawi hakuna kitu anarudishiwa kabisa.
Hakuna, hakuna.
Mi to my side naweza sema najua kuna ile venye una feel, unaona, una feel tu we ufanye tu part yako kama mwanaume. Yeah, mi ndo maana nilikuwa nasema huko hata nishughulike apate fare aende tu nyumbani, but sitaki story zake. Kila kitu anaweza taka tu nimfanyie naweza fanya, and then na mi to my own side nifanye shughuli zangu kivyangu. Yeah.
Na time auntie alikuwa anawaambia hizo manini, alikuwa anawaambia hizo stories za that shosho wenyu ni mchawi nini. Shosho aliwaraise mkiwa wadogo, shosho akafikisha mahali mlikuwa. At some point hamkufind maybe in your hearts muone kama mnaweza kalisha shosh chini na mwambie, "Hey, shosh, unajua ndio mama yetu mwenye alibaki, wazazi wetu walikufa. Hakuna hizi vitu tunasikianga kuwahusu hazitupendezi." Unaelewa? Mi nilikuwa naona it's only fair mngemkalisha chini before, instead of mmwebishe hapo airport mbele ya watu. Ama you of a different opinion?
Yo, you know bro, ka unaelewa kuna ile pain, unaona? Uelezee mtu aliua wazazi wako, how can you react? No, hata utajam, huwezi taka kumuona the first point. Hata kama ni wa muhimu aina gani kwa maisha yako, unaona? Uta cut off friendship. Utakuwa huyo ni adui yako. So that's why ile ili happen huko. But bado hiyo uchungu iko ndani yetu. Yeah.
So unajua Kevo hajajibu swali yangu directly. Mbona mko approach maybe shosh mumuulize?
Yeah.
Unaelewa Marion, mbona like mumuulize shosh, tunasikia hizi accusations zinakuwa made.
Okay.
You are our mother by default, yeah? Mbona mko ye mkalisha chini mwambie?
Tulikuwa busy, kazi zilikuwa zimetushika. And then unaangalia distance kutoka majuu mpaka huku kukaa na shosh. We had to find time tukuje tu kujua, but tulikuwa na hiyo uchungu ndani yetu bado.
So Marion, ni uchungu ilifanya msiambie shosho yenyu ati yeye ni mchawi?
Unajua kitu ya kwanza, kama tungekuwa tumeambiwa na outsider, labda tungefanya hivyo, tungemkalisha chini tumuulize. But hii tumeambiwa na a close family member, sister ya mom.
Yeah.
So tuliona hapa ni ukweli, hakuna kitu ingine. Ni ukweli.
Hata huyu sister ya mama alisema anaweza justify. Yeah, kuna evidence.
Plus you know, ile uchungu ya in as much as she was there, ile uchungu ya kugrow up without parents na unaona wenzako wako na wazazi, unakuja kuconnect all the dots, you realize ni yeye ndiye aliwaua. Inauma, inauma. Ni uchungu.
So maybe mi kenye naona, I don't know if you'll support my view. Niko naona maybe tunaweza ita shosh tusikie side yake ya story, especially tusikie mambo ya hawa watoto wanane mlikuwa mnasema kuhusu hizo mambo za jogoo, Kuhusu huyo anti wenyu na kuhusu hiyo room yenyu. Tusikie pia atasema nini mbele yenyu. Ndo juu bado shosh ako town, hajarudi ushago. Ndio maana tuko hapa bado, yeah. So sijui kama una support hiyo, tuite shosh pia usikie point of view yake na tujue kama ni ukweli alikuwa na jogoo tano zimekatwa kichwa na ni fresh nyuma ya mlango yake.
Ya, tunaweza taka kujua ukweli akiwa ya jibu.
So pia una support, eh?
Eh, ni sawa, naweza taka kuona akijielezea, at least atuambie mbona hizo vitu zote amefanya.
So acha tumuite tusikie side yake ya story, unajua ya ndio pia tusijudge mtu vibaya na hatujui kama ako right ama wrong. So acha tumuite, nitampigia simu alafu tujue venye itakuwa.